Leo huu mpira wetu sisi tunaupeleka wapi? Susha naelewa. Hao Blue Boys akikosea haadhibiwi.
Bana Nasoro, kubwa ni kuhusiana na Simba kupangiwa ratiba yao saa 8.
Timu ndogo Tanzania tushazoea timu ndogo zinacheza saa 8. Timu kubwa zinacheza saa 10 na saa 1. Sasa Simba ni timu ndogo.
Simba
Ni timu ndogo. Wapo sahihi bodi ya ligi kuwaweka wacheze saa 8. Tena wamekosea, wangeweka hata saa 6.
Nasoro, unaongea ukimaanisha
Ya. Kwa sababu bila mbeleko za waamuzi Simba hata nafasi ya tatu hayupo.
Bila mbeleko
za waamuzi Simba hata nafasi ya tatu hawapo, kwa sababu ninavyoongea waamuzi natoa na ushahidi yupo.
Weke ushahidi hapo.
Mechi na Dodoma Elie Mpanzu hajagongwa, ile akaenda kujiangusha, refa akafunika tuta. Na ile penalti inapigwa, sawa, wachezaji wapo kwenye boksi. Na refa akakaa na chama huko, chama mpigaji penalti. Uliona wapi? Kwa hiyo bila mipango ile asingekuwepo. Nyingine kuna penalti nyingi za magumashi za Simba. Kuna penalti, kuna sijui na timu gani ilikuwa inacheza, Libasegie kaenda kujidondosha hajagongwa, refa alifunika tuta. Ndio maana nakwambia wenzetu wanashinda sana kwa mipango mipango. Sio quality. Na quality hii ya Yanga, kwa quality hii ya Yanga tunaenda kuchukua ubingwa, ila mwakani na quality zidi ya hii.
Nasoro, simalize ya kusema bwana.
Bahati mzuri jana nilikuwa na rais wa Yanga.
Jana
nilikuwa na rais wa Yanga.
Ndio.
Engineer Hersi, rais wa mpira. Akili ya Engineer Hersi moja changanyisha na viongozi wa Simba wote akili zao, na bado hawamfikii Engineer Hersi akili yake.
Akili ya Engineer Hersi moja.
Akili ya Engineer Hersi moja. Changanyisha akili za viongozi wa Simba zote na bado hawamfikii Engineer Hersi mmoja.
Hiyo ina maana gani Nasoro?
Kila kitu anachokifanya sisi wana Yanga, Engineer Hersi katutoa kwenye falsafa ya kudanganywa, katupeleka kwenye falsafa ya ukweli. Ila wenzetu bado wanadanganyana mpaka leo.
Wanadanganyana mpaka leo.
Ya, kuna kijana wao mmoja alitoka aliwauliza viongozi wa Simba, mpaka leo kadi za wanachama ziko wapi? Viongozi wa Simba wameshindwa kumjibu yule mwanachama. Wamekuja na swala jipya kwa sababu wanajua mashabiki wa Simba akili zao zimeganda, wanakuambiaje tunamsajili Fiston Kalala Mayele. Mashabiki wa Simba wamehama kwenye kadi, wamekimbilia kwa Fiston Kalala Mayele. Hivyo wewe kuna akili yako nyepesi. Ndio hapo utajua kama mashabiki wa Simba akili zao zimeganda. Kwa akili nyepesi. Sasa hivi Fiston Kalala Mayele ndio bull striker Afrika. Susha elewa. Hakuna timu yoyote Tanzania ina uwezo wa kumleta Fiston Kalala Mayele sasa hivi hapa. Hakuna.
Hakuna
timu yoyote. Mimi ujue napendaga kuongea mpira, sio magumashi. Hakuna timu yoyote Tanzania ina uwezo kumleta Fiston Kalala Mayele kwa sasa, labda Fiston Kalala Mayele aamue mapenzi yake. She wangu Fiston Kalala Mayele mkataba unaisha huu mwezi wa 6 tarehe 30. Pale Piramidi analipwa milioni 120. Piramidi Fiston Kalala Mayele anakataa kuongeza mkataba. Piramidi wanataka kumpa mshahara milioni 150. Sasa nitajia hapa nani anakuja kulipa? Hiyo ndio Fiston Kalala Mayele kaikataa Piramidi. Alafu ujue kuna viongozi wanakuja kuwadanganya mashabiki wao, na mashabiki akili imeganda kama smaku, nao wanashangilia. Na kuna wachambuzi wengine, ujue shida ya nchi yetu, wachambuzi wetu wanaacha elimu walioenda kusomea, wanakuja kuchambua kwa ajili ya bahasha. Hii ndio shida kubwa. Hivyo kuna mchambuzi naye kaenda shule, anakaa naye anafuatilia mpira, anajua Fiston Kalala Mayele sasa hivi kwa quality yake, naye anaongea kweli, yule inawezekana anakuja Simba. Wewe kesho utaongea nini? Weka na maneno ya kesho kuongea, wewe mchambuzi, watu wanakuangalia. Hila ndo wachambuzi wetu, ndo kila siku mimi naongea. Wachambuzi wa Tanzania baadhi yao inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bwana Nassoro, kubwa zaidi tetesi za ndani kabisa bana. Jana nimesikia umeongea na rais. Vipi kuhusiana na yule kocha wa viungo wa Manywele? Maana tetesi nawe zinamgusia kurudi Jangwani.
Ya tetesi zinaongelewa nyingi. Hata mimi jana nilimwambia rais.
Kwamba
Nikamwambia rais, sisi tufurahi zaidi hata kuliko wachezaji kusajili, kuliko kuturudishia Manywele kocha wa viungo.
Pengine anarejea Jangwani.
Rais akatuambia msio na shida, nalifanyia kazi. Na rais wetu sisi akatuambia msio na shida, nalifanyia kazi. Basi mimi nawaambia mashabiki wa Yanga tusubiri tu Manywele muda na wakati atakuja, atarudi nyumbani. Maana Manywele sisi hatuwezi kumwambia karibu nyumbani. Manywele tunamwambia Kiingereza mnasemaje?
Welcome back.
Welcome back home. Welcome back home. Maana mimi sijasoma, mimi nimesha darasa 7 tu mwanangu. Nilikimbia kwenda kuokota magimbi. Si ushaelewa? She wangu pale juu anaanza mtu Clement Mzize bulldozer 10 shemeji.
Shemeji tena.
Aha, subiri sana muda utasikia babu.
Pengine Engineer Hersi kasha kutonya tayari Azizi anarudi.
Sijakwambia Nyerere Kantonya. Nimekwambia hapa shemeji Alani, sio Alani Okello, Alani Okello atatusubiri ataingia sabu. Pale juu anakaa Stefano Aziz Ki shemeji. Hapa Clement Mzize bulldozer, hapa anakaa Stefano Aziz Ki. Huku Gilimugisha mama yangu.
Bilioni 3.1 Nassoro. Nayo
GSM heshima kwako, zambi zako naomba nibebe mie.
GSM.
GSM zambi zake naomba nibebe mie.
Bana Nassoro umemgusia Jean Claude Girumugisha Mburundi huyo bana. Mnaweza kutoa bilioni 3.1 Young Africa?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi na wewe tuombe uhai. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi na wewe tuombe uhai, ila mimi nakuambia Girumugisha anakuja kucheza Yanga Afrika. Hii weka.
Weke hiyo.
Ya, mimi ndo binadamu wa kwanza niliongea kuwa Shabalala anakuja kucheza Yanga, nilitukanwa sana. Nilitukanwa sana, mzee wangu atakuwa shahidi, nilitukanwa sana. Nikawa nazungumza na gari yetu, anatembelea na gari yetu, watu wakanitukana sana. Baadaye wakaja kunielewa kitu gani nazungumza. Leo hii namuongelea Gilimugisha. Namuongelea Gilimugisha. Tusubiri sana muda, weka.
Subiri sana muda. Young Africans inaonekana mmejipanga sana kuelekea msimu ujao.
Kama una tajiri kama GSM, unashindwaje kuchukua Gilimugisha? Tajiri ambaye hana tamaa. 50 Yanga, 50 yeye. Mwanachama wa Yanga kwa nini unashindwa kulipa kadi? 50 Yanga, 50 yeye. Mwanachama wa Yanga kwa nini unashindwa kulipa kadi? Kama mwanachama wa Yanga hujaenda kulipa kadi, tuache.
Tuache.
50 yetu sisi ipo kwenye kadi. Sisi unaelewa? 50 yetu sisi ipo kwenye kadi. Ukilipa kadi maana unajua nawe umechangia 50.
Bwana Nassoro, kubwa zaidi mtaani ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Afisa habari na meneja wa mawasiliano wa TFF ameweza kuweka bayana hapo mnamo jana baada ya kusema kwamba Feisal Salum Abdallah Fei Toto ni majeruhi, hatojumuishwa kwenye kikosi ambacho kimesafiri kuelekea pale nchini Morocco kwenda kushiriki kwenye michuano ya FIFA Series.
Kweli nimesikitika, nimeumia kumkosa kama Feisal Toto Salum, MVP namba 2 wa Tanzania mtarajiwa.
MVP
namba 2 mtarajiwa wa Tanzania.
Namba 1 ni nani?
Namba 1 ukitaja namba, ukitaka ushawishi wa kucheza, ukitaka ublazameni kwenye kuvaa, utamtaja Alani Okello.
Pengine wanazingatia na kuvaa.
Yeah. Hivyo umemweka Chama, umemweka Feisal, umemweka Alani Okello Starboy. Alafu avae nani anapendeza?
Pengine ile miwani ambayo alivaa pale KMC ilikuwa inamaanisha
sio miwani, yule mtoto mpira anajua, kupiga pasi anajua, kufunga anajua, kuvaa anajua.
Bana Nassoro, turejee timu ya taifa, Taifa Stars. Feisal Salum tunamkosa.
Hapa kusema kweli tumesikitika Watanzania wengi. Sisi tunampenda Feisal, tulitegemea kumuona kwenye timu yetu ya taifa, ila amekosa. Ila tumuombee kwa Mwenyezi Mungu Amuguze majeraha yake, apone haraka, hawahi kurudi kwenye ligi yetu. Kwa sababu ujue ligi yetu, ukimwangalia Faisal, ukimwangalia Alani Okello, ligi inapendeza, ligi inafurahisha. Ukimwangalia Faisal, ukimwangalia Alani Okello, ligi yetu inafurahisha, ukimbizaji wanaokimbizana kwenda kufunga magoli. Magoli bora wanatuonesha. Si ushaelewa? Kwanza sio wachezaji wa wachambuzi.
Sio wachezaji
wa wachambuzi.
Wachezaji wa wachambuzi ndio wanakuaje?
Kuna mchezaji wa mchambuzi ana goli 8 kama nazo zingine kutoka Singida mpaka Simba. Ana assist 6 katoka nazo Singida mpaka Simba. Lakini bado wanamwambia bora. Alafu pili, ukimtaja Faisal bora kuliko Chama kila kitu. Faisal katoka Yanga alikuwa bora, kaenda Azam alikuwa bora. Chama katoka Simba kaenda Yanga alikuwa bora. Haja bora bora anakuaga Simba. Kwa hiyo hauwezi huyo mchezaji akawa bora sehemu moja. Mchezaji bora atoke pale aende klabu nyingine aonyeshe. Kama Faisal Salum. Faisal Salum alipotoka Yanga anaimbwa. Leo Azam anafanyaje? Anaimbwa, ndio unapompata mchezaji bora.
Bwana Nassoro, nikushukuru sana.
Asante sana. Sisi tunawataka mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Mwanachama wa Yanga kama hujalipa kadi, nenda kalipe tupate 50 yako. Na shabiki wa Yanga, basi sisi tunakuomba nenda kakate kadi na wewe upatikane kwenye 50.
Mbona hujamalizia Kongowe Mzinga?
Ukizungumzia Kongowe Mzinga, hichi kipande utanikatia. Ukizungumzia Kongowe Mzinga, hanga.